Msanii wa Bongo Flava nikimzungumzia basi Diamond Platnumz ameweza kuteketeza milioni 600. Unataka kujua hizo milioni 6 ni za nini? Tunakwambia endelea kulike, comment and don't forget to subscribe. Endelea kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima kupitia bwana ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi vitu ambavyo vimeweza basi kutumika milioni 600, ambako aliweza kuonyesha ni zile bracelet zake, nikizungumzia urembo wa mkononi, lakini pia pete za kwenye vidole, ambako alisema kwamba kupitia ukurasa wake ameandika na kuposti kwamba 100K for fingers and 177 for the hands, ikizungumza kwamba ni zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwa wasanii kuendelea kushow love na watu wao wa karibu au mashabiki zao kwa kuonyesha ni vile vitu gani ambavyo wao wameweza kuvitumia kama urembo. Unajua Diamond bwana ni star, alafu ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu. So kutumia milioni 600 au kutumia zaidi ya hizo pesa, it's just a normal thing kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafahamika. So he have to be different with others. So yeye kutumia zaidi ya milioni 600 kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu anaingiza zaidi ya hizo. Kumbuka kwamba yuko ana wasanii ambao yeye wako chini yake, lakini pia yuko na media, ni tajiri, so ni kitu cha kawaida sana. Tumeona bwana kwenye kundi la Migos, wao wanasema kwamba vitu vya urembo kama ni cheni, pete, wamekuwa wakitumia gharama zaidi kuliko hata nguo ambazo wao wanazivaa, kwa sababu wameamua kuwekeza kwenye urembo zaidi ili waendelee kuvutia. Na tumeona wasanii wengi sana duniani wamekuwa wakishare kwa watu, wakishare kwenye public ni thamani ya vitu ambavyo wao wameweza kuvinunua kwa kuonyesha kwamba mimi nimeweza kutumia gharama fulani kupata kitu fulani. So kwa Diamond imekuwa ni kama vile ndo msanii wa kwanza Tanzania ambako anaweza kushare kwa watu waone ni jinsi gani basi ameweza kuteketeza au ameweza kugharamia kiasi fulani kwa kitu ambacho yeye yuko nacho. Na tukumbuke pia juzi aliweza kumpa dada yake Esma cheni na kile kidude cha mkononi, nikizungumzia ile bracelet. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwake kuendelea kupata vile vitu vya dhahabu, vya almasi, vile vitu vyenye madini makubwa zaidi, ili aendelee kuwa smart, aendelee kuwa on trend, aendelee kufanya vitu ambavyo yeye anaviona vinafaa kwa wakati huu hapo ambako yeye yupo. So hakuna si vibaya ndipo akalipoamua basi kushare na sisi kwamba ameweza kutumia zaidi ya milioni 600 kununua pete za vidoleni pamoja na urembo wa mkononi, nikizungumzia basi ile bracelet. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV. Endelea kuwa na sisi, don't forget to like, to subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian, hapa nimekuwa nikikuletea mchongo mzima.